Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ikiwa ni Julai 30, siku ya Jumatano. Mada ya leo ikisema kurithisha. Mtunga Zaburi anaeleza jinsi watoto wetu wanavyoweza kumjua Mungu na utunzaji wake wenye upendo. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Zaburi ya 145 aya 4. Familia moja inapaswa kuzungumza na familia nyingine kuhusu Mungu, kuhusu matendo yake ya ajabu na kuhusu mafundisho yake, yote kwa ajili ya kurithisha ujuzi wa Biblia kwa kizazi kingine. Soma Kutoka sura ya 12 ya 24 hadi 28. Ni hoja gani muhimu ilikuwa inatolewa hapa? Wazazi walikuwa walimu wa kwanza katika Israeli na walipaswa kuwasimulia kisa cha Kutoka watoto wao. Haikupaswa kusimuliwa kama tukio la kihistoria la wakati uliopita tu, bali kuwasilishwa kama uzoefu wao wenyewe, ingawa ilitokea muda mrefu uliopita. Kwa kusherehekea sikukuu hii, walipaswa kuwa sawa na mababu zao, na historia ilipaswa kukumbushiwa na kuthibitishwa. Baba angesema, nilikuwa katika nchi ya Misri nikaona kushindwa kwa miungu ya Wamisri na mapigo juu ya Misri, nami nikawekwa huru. Katika vitabu vya Kutoka na Kumbukumbu la Torati imesisitizwa mara nyingi jinsi wazazi wanavyopaswa kujibu maswali ya watoto wao kuhusu Pasaka. Tazama Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ya 6 hadi ya 8 na Kutoka sura ya 13 ya 14 hadi 16. Ni jambo la kufaa kufahamu kwamba Waisraeli walikuwa bado Misri walipoambiwa washerehekee kukombolewa kwao kutoka Misri. Sherehe yote basi ilikuwa tendo la imani. Baada ya kupokea maagizo yao, hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Kutoka sura ya 12 ya 27, mkombozi wao, kisha wakafuata maagizo ya Pasaka. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Waisraeli wanakumbushwa kusimulia kisa chao kwa njia ambayo wanaweza kukifanya kuwa sehemu ya safari yao wenyewe. Ona sauti ya pamoja ya simulizi hili pamoja na mkazo juu ya uzoefu wa sasa. Baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi zetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Torati 26 ya 5 hadi ya 9. Pia kwa kusimulia na kurudia tena kisa cha Pasaka au matukio yoyote katika historia takatifu kwa watoto wao, wazazi wangesaidiwa sana kukumbuka kile Mungu alichowafanyia na watu tu. Kukisimulia kulikuwa ni sawa kwa mzungumzaji kama kwa wasikilizaji. Mungu atubariki sote na nikutakie siku njema.